Chozi la Yatima ni filamu bora ya Kiafrika iliyoandaliwa katika ustadi maalum inayoakisi matendo yanayotendeka katika jamii.
Kwenda huko shimoni. Kafia huko mbali na mama yako.
Unajua muda mwingine mimi nakuwa kazini mdogo wangu. Mambo mengine mimi siyaoni. Eh? Unajua wewe ukiwepo hapa, mimi sipo. Mfano limetokea jambo, mimi silioni.
Yaani kaka, nimeshashuhudia hata kipindi upo hapa. Ninavyonyanyaswa, ninavyofanya kazi, ninavyopigwa, ninavyofanyishwa mikazi kama mimi sio mtoto wa mtu. Unayaona, unayakalia kimya, unaendesha tu kagari bovu kakaangu. Mimi nakwambia ukweli hapa mbele za uso wako. Yaani ninanyanyaswa unaangalia tu. Ninapigwa unaangalia tu. Hata unitetei, ufanye kitu chochote.
Wewe si mdogo wangu.
Yaani mimi kaka kweli naishi maisha ya utumwa. Ninanyanyaswa mimi, ninanyanyaswa, nanyanyaswa, nanyanyaswa. Hamna hata muda wa kupumzika. Asubuhi ni mimi, jioni mimi, usiku mimi. Sina hata likizo kaka katika maisha yangu. Unaangalia tu unaondoka. Hauna hata msaada na mimi kakaangu. Unaniacha tu kama umepigwa upofu. Hamna kaka.
Basi we tulia.
Bora kaka Mahela angalau anauelewa, asingevumilia haya, asingeiona haya akakalia kimya, lakini wewe unaiona tu unakalia kimya.
We tulia. We tulia, tulia. Sasa kaka Mahela, kaka huyo mdogo wangu, huyo si mdogo wangu na nini Mahela?
Bora hata kaka Mahela.
Usiwe na hofu.
Kama Mahela angalau angekuwa hata ameshafuatilia, angekuwa hata ameshaona ngusha, ameshachukua hata hatua ni nini afanye, lakini wewe huje ukae huyo ondoka.
Unasema?
Wakati mwingine uje tusalimiane huyo.
Sasa
Hani hata sipate hata msaada na sipate hata muda wa kuongea na wewe kaka. Akija hata nikimwambia shida yangu ananisikiliza, akija hata akiona ninanyanyapaa leo nimebaki nikiwa mpweke ananiliwaza, lakini wewe umekuwa mbali na mimi kabisa.
basi mdogo wangu, tusiende mbali. Tusiende mbali. Tutayamaliza.
Kutana na mastaa machachari Mahela, Jennifer, Janeti, Kamugisha na mastaa wengi kibao.
Ehe, na kutuharibia starehe zetu.
Mbona umeamkapo kwenye kiti vipi?
Nimeamka sasa nimeshangaa. Tuko kwenye starehe zetu na watoto wangu tunaangalia. Unafika tu unazimazima TV. Una maana gani?
Mama Amina.
Mama Amina nini?
Janet lakini yuko wapi? Mbona mnaangalia peke yenu?
Alo, eti Janet yuko wapi? Kinyago gani cha mpapulo unaniuliza?
Alafu kingine cha pili,
Janet yuko nyuma huko anaosha vyombo, anapika.
nisikilize.
Hana muda wa kuja hapa kukaa na wanangu.
Nisikilize Mama Amina.
Akae hapa sebuleni ufanya nini?
Nisikilize basi.
Nikusikilize nini?
Sasa Mama Amina, watoto hawaruhusiwi kuangalia mambo kama haya. Unaona? Unaharibu vichwa vyao. Ni wanafunzi Mama Amina hawa watoto.
Hivi na waharibu vichwa wao kama nini? Hivyo mwanaume mbona unakuwa na kihelele kama mganga wa kienyeji?
Unajua Mama Amina?
Unakuja unaniwakia kama moto wa kifuu. Umekuwaje mwanaume wewe?
Sikiliza. Sikiliza nikwambie.
Umekuta mimi namharibu mtoto hapa?
Wewe ni mama watoto hao.
Najua.
Sasa ninapokuambia kitu, naomba ukizingatie.
Nikizingatia nini sasa?
Sasa ninapokuambia kitu ukidharau.
Mimi mwenyewe nimebeba mimba miezi 9, nimewakuza wamefikia hatua, nakuja kuharibu nini?
Mama Amina, mimi ni mzazi na wewe ni mzazi, mzazi mwenzangu.
Usiniwakie, na mimi mwenyewe ni mzazi bwana. Mwanaume umekuwaje wewe?
Unaona?
Unakuja unaniwakia tu kama moto wa kifuu. Samani mimi niache niendelee na starehe zangu na kushangaa kwanza.
Alafu Mama
Wewe mwanaume umekuwaje?
Amina, unakosea.
Mbona sikuelewi kabisa, nakosea nini?
Sikiliza nikwambie.
Na nyinyi wanangu kutoka nendeni.
Unakosea Mama Amina.
Nakosea nini?
Hawa watoto wadogo, alafu wanafunzi hawatakiwi kuangalia mambo kama haya.
Wanafunzi wakiangalia wanafanya nini?
Unaharibu vichwa vyao. Unaharibu vichwa vyao.
Na huyo Janet je, angekuwa hapa?
Unaona? Kwa hiyo hawatakiwi kuangalia mambo kama haya.
Tafadhali naomba usiniwakie.
Na wangeenda kule nyuma wakasaidizana na Janet.
Naomba samahani sana, naomba usiniwakie. Fanya mambo yaliyokuleta, niambie hiki na hiki, lakini mambo ya Janet, mambo si ya TV sitaki.
Lakini Mungu wangu nishughulikie na unisaidie. Univushe katika wingu hili la mateso ninayopatiwa na wifi wangu.
Teseka. Naomba ujipe moyo kwa muda. Naomba ujipe moyo kwa muda. Nitarejea muda si mrefu.